Jaji Mutungi, mtu ambaye tunamuona kama msomi, jaji huyu ambaye hapewi mamlaka yoyote ya kisheria ya kuamua maamuzi ndani ya vyama vya siasa, badala ya kusaidia chama cha siasa kumaliza tofauti, anafanya maamuzi akijua kabisa maamuzi haya yanakusudia kuleta mgogoro na kupandikiza mgogoro mpana zaidi ndani ya chama cha wananchi CUF. Sisi Chadema tumepambana na Mutungi mara nyingi, na kwa mara nyingine tena tunamtangazia Mutungi kama adui mkubwa wa demokrasia katika taifa hili. Hatuna sababu hata moja ya kumheshimu mtu kama Mutungi ambaye anatumika na anaonekana wazi huyu anatumika na serikali na Chama cha Mapinduzi. Anaona vyama vinaminywa na serikali, anakaa kimya, lakini kila akizungumza anazungumza kuvikandamiza zaidi vyama vya siasa vya upinzani. Huyu mtu ni adui mkubwa sana. Pamoja na kwamba ni jaji, hana uweledi wa kuendelea kuwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi tunamtangaza kama adui mkubwa sana katika taifa hili, na hatuna sababu ya kumheshimu Jaji Mutungi. Lakini tunamhakikishia Jaji Mutungi mbinu zake za kudhoofisha vyama vya siasa vya upinzani vilivyo genuine hazitafanikiwa. Hakuwa yeye msajili wa kwanza, wamekuwa wasajili wengine wengi. Lakini matendo haya hayatafifisha nguvu za kidemokrasia na hayatafifisha azma ya vyama serious katika kufanya siasa ambazo zinatija kwa taifa. Ziko na taasisi nyingine kama Twaweza ambayo inaandaliwa ripoti, inalipwa na serikali, inaambiwa sasa nenda katangaze hiki siku moja kabla ya ukuta. Inatoa takwimu za kipumbavu kabisa kabisa. Hawa ni mawakala wa serikali na wanajulikana. Na tunapokuwa na watu wanaojiita wasomi ndani ya taifa, alafu wanakwenda kucook data, wanatengeneza data, wanacook data, wanasambaza data. Ni Mtanzania mwenda wazimu pekee ambaye utamwambia kwamba hali ya nchi eti serikali ya Magufuli inakubalika kwa 96%, lazima uwe mwenda wazimu. Sasa Twaweza wamekubali kujitwisha uenda wazimu huo. Hizo takwimu na hiyo research walioifanya haina sifa zozote za kufanya ni research ambayo ni genuine ya kulisaidia taifa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niishie hapo kwa kusema kwamba katika taifa sasa hizi mifumo ya kikatiba na kisheria ya uendeshaji wa nchi na serikali imevurugwa katika misingi ambayo huwezi kuamini. Sisi ambao tuko ndani ya bunge, katika bunge lililopita tumeona namna ambavyo serikali kupitia waziri wa fedha, kupitia gavana, wanakuja bungeni kwenye vikao vya kamati za bunge wakieleza kukwama kwa shughuli za serikali kwa sababu hakuna fedha. Lakini viongozi hao hao wakitoka kwenye umma, kwenye mikutano ya hadhara au vyombo vya habari, wanasema uchumi uko vizuri. Nani ambaye leo hawezi kuona namna ambavyo uchumi wa wananchi umeathirika? Nani ambaye leo haoni kwamba uwekezaji katika taifa umekwama? Nani ambaye mpaka leo hajaona kwamba uchumi wa viwanda tulioambiwa hauwezekani? Ni nani ambaye mpaka leo hajaona kwamba watumishi wa umma wanalalamika? Ni nani ambaye haoni kwamba kuna kilio katika taifa? Haya sio mapenzi ya Mungu, ni mzigo tuliojitisha Watanzania kupitia kwa Rais Pombe Magufuli.